Sub County. Tumewakaribisha wote wale ambao wametoka mbali na wale ambao wametoka karibu, mjisikie ya kwamba tumewakaribisha. Otherwise najua tutakuwa na ibada njema hii ya leo na pia zenye zitafuata na pia siku ya Alhamisi. Otherwise sitasema mengi, yangu ni kumkaribisha tu gavana wetu Kiambu County, Governor Dr. Paul Kimani Wamatangi, ili aje alete rambirambi zake. Asante sana gavana, karibu sana. Tumpigie makofi mazuri, makofi mazuri ya gavana wetu. Asante, asante, Mungu awabariki.
Asante sana bwanake mwenda zake na rafiki yetu Betty Bayo pamoja na watoto wenu wote wawili, familia yote ya Betty Bayo na pia yako bwanake mwenda zake, Bishop wetu Bishop Wanderi, baba yetu wa kiroho, pamoja na wachungaji wengine ambao tuko nao hapa siku ya leo, viongozi wote tukiongozwa na aliongea hapa saa hizi Mheshimiwa Hezron, pamoja na viongozi wote ambao naona tuko nao hapa, tuko mpaka na wajumbe ambao wako hapa, nyinyi marafiki wote ambao tumeungana pamoja kumuomboleza huyu mmoja wetu ambaye alitugusa kwa njia tofauti sisi wote na kanisa lote letu ya CFF. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kubalini tusalimiane hivi kwa salamu zake Mwenyezi Mungu ambapo kila mahali yupo. Bwanake Betty, watoto, familia yote, kwanza mnikubalie tu kwanza nipeane rambirambi zangu kama rafiki, kama mmoja ambaye yako na ushuhuda ya kwamba Betty alikaa kwa macho ya wengi wetu kama msichana na mama wa kawaida, lakini kwa ushuhuda ambao tunauona kutoka siku zile yeye alipumzika, kwa wale watu wengi ambao wamejitokeza kupeana rambirambi zao, kupeana usaidizi, kujilete, Betty hakukuwa mama ama msichana wa kawaida. Alikuwa na tofauti zake za maumbile na kipawa ambacho alitumia kugusa wengi. Na kwa hivyo nataka niwapatie rambirambi zangu mimi mwenyewe binafsi kama Kimani Wamatangi ya governor. Niwapatie rambirambi za familia yangu yote. Bibi yangu ni mmoja wa wale fans wa Betty kwa familia yetu, kwa vile yeye ndiye huwa anatuimbia jioni jioni nyimbo za Kikuyu. Na kwa hivyo familia yetu yote tunalete rambirambi zetu. Bishop wetu kwa kanisa ambalo umetuongoza kwa njia nzuri, pia nataka nipeane rambirambi zangu pia kwa kanisa lote, wafuasi wetu wa hii kanisa letu la CFF ambao tulikaa pamoja na Betty. Niseme kwa ufupi tu, kwa vile nimeanzisha na naomba radhi kwenu nyinyi wote, kwa vile ingekuwa vyema ningekaa kwanza tugojee utaratibu utembee vile unavyofaa kuendeshwa, alafu mimi nipate nafasi baadaye. Lakini pia nami mfanyikazi wangu mmoja ambaye ni senior, niko na pia shughuli nyingine kama hii kwake nyumbani, ambapo pia naye amempoteza bibi yake kama siku mbili siku tatu zimeisha, kwa shida na maumivu sawasawa na hii, na ni watu naweza sema tu ni warika hii na wako mbali kidogo kule upande wa Kenyatta Road. Kwa hivyo itabidi nifike hapo, na basi ndio nimeomba radhi kwa vile nimeanzisha kuongea kabla wengi hawajaongea. Ya tatu niseme kwa ufupi Ya kwamba pia kwa vile tuna wageni wengi, Betty hakukuwa mtu ama msanii ambaye alikuwa na ushawishi ndani ya kaunti ya Kiambu peke yake. Alikuwa na ushawishi kila mahali kwa hii nchi yetu ya Kenya. Na kwa vile tuko na wageni wengi ambao pia wametembea kwa hii kikao, nichukue hiyo nafasi niwakaribishe kwenye hii kaunti yetu ya Kiambu. Naweza sema kwa kumalizia ya mwisho ya kwamba Betty mimi nilimjua kibinafsi. Na niseme tu kwa niaba ya musicians wengi, wasanii wengi ambao wako hapa siku ya leo, kwa vile tuko na vitengo tofauti za wasanii. Tuko na wanavuma sana, wanabobea, wanajulikana, ukisema jina lake anajulikana kila mahali. Tunatembea hivi mpaka chini. Kwa niaba yao wote naweza sema hivi. Sisi haswa sisi vijana viongozi wa kisiasa, mara nyingi wasanii wanaweza kuwa hawajajua ama hawajaelewa ile contribution wanafanya kwa kufaulu kwetu kama viongozi. Na nipeane tu mfano kwa ufupi, kwa vile mwaka wa 2012 mimi nilikuwa nimejaribu kutafuta kiti ya MP wa kule Kikuyu. That was in 2007. Sasa nikaendelea na siasa zangu pole pole tu, alafu ikafika mahali nikasema, although nilikuwa natafuta kiti ya kuwa MP wa Kikuyu na nikaanguka siku hiyo. Wacha vile katiba mpya sasa imetuletea mambo hii ya senator, wacha mimi nitajaribu hii kiti ya senator. So nikaanza kutembea kwa hii county. Hapa pale, mnajua mimi naitangwa Wamatangi, githimo tikio yoguo. Kaenda huko kupeana matangi kidogo, kaenda kwa makanisa kupeana vitabu. Sasa ndio nitafute ushawishi. Lakini haikuwa imefika mahali ambapo inayofaa. Wakati wa kutafuta kura sasa nikatafuta gari yangu nzuri, vile mnajua zile magari tunatembea nazo. Na nikaanza kutafuta sasa recruitment, vile nitatafuta musicians ambao watanisaidia sasa kutembea na kushawishi watu watusikie. And for you musicians, most of the time, probably you know by now, or maybe you don't know, that the reason mara nyingi unaona tunawaambia kwanza muimbe kabla hatujaongea, ndio sauti yenu na wimbo wenu mzuri kwanza upoeshe na unyoroshe roho za watu ndio waweze kutupokea sisi wenyewe. Sasa mimi nikiwa ninatafuta wenye watanisaidia kuzunguka, kuna jamaa ule anaitangwa ule msanii Ngaruiya Junior, nikamuita kamwambia nisaidie tutafute ka group kidogo. Sasa anakuja akaniletea musicians. Kwanza akakuja na Ben Githae. Namjua Ben Githae ni kigogo. Sasa tukaongea ongea na Ben Githae, alafu sasa Ben akasema yeye anakuanga na shughuli mingi, so haezi kuingia kwa kikao yangu na kukaanga kwa gari yangu, lakini wakati tunamhitaji tumuite. Haya, tukajua huyu tunaweza kuwa tunaita. Ya pili, sasa tena tukatafuta yule akaita Shiro wa GP. Mnajua saa hizo naye Shiro ndio alikuwa amevuma sana na ile, na bado umevuma Shiro tu hata leo. Ndio sasa alikuwa ako juu sana na ile wimbo yake Muhinyani, Mugiginyani. Sasa tukaita Shiro, naye Shiro akasema hapana, okay sawa, mimi naweza kuwasaidia, nitakuwa nikikuja, lakini wakati mumeniita sitakaa kwa gari. Alafu sasa Ben akaenda akakuja na group ingine ya watu watatu. Amongst that group there was that and this special lady. Sasa yeye akaniambia, kaka, alikuwa ananiambia na Kikuyu, gaka kainite karwimbo kega muno. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2012, kainĩte karwimbo kega mũno getagwo Busy Busy. So sasa wakati huo ndio sasa tukashikana safari ya mwanzo, tukatembea kwa kaunti mzima, tunaanzisha wimbo na Betty throughout. And this is the reason why I remember this lady for my life. It was my first time to get elected. Usiku wakati watu wamelala, wakati sisi wenye hatujulikani tunajaribu kuweka ushawishi, me and Betty. Tulikuwa tuna kata barabara huko usiku saa 6 ya usiku Limuru, kule upande wa Kikuyu, thaa 6 cia ũtukũ ũkaigua kĩrori-inĩ gĩakwa karwĩmbo busy busy thaa 6 hĩndĩ andũ metoro to twaigĩte rĩu tondũ ithuĩ tũtiramenyekana. Kumbukeni wakati huo watu wa Kiambu nĩguo ndacindanaga, nilikuwa nikishindana kwa kiti ya senator na Githunguri alikuwa MP hapa na ni mdosi, mnajua ni mtu wa pesa mingi. Nilikuwa nashindana mpaka na mwenye chama ile nilikuwa nasimama naye, Endi alikuwa mwenye hiyo chama ile. Kwa hivyo mimi nilikuwa inaitwa underdog, mtu mwenye hawezi julikana. Lakini sasa tulitembea na Betty and all along akiwa a very faithful young lady, tukakata safari mpaka usiku and finally nikapata kiti ya kukuwa senator. In my life, kwa yale mambo yote nitakuwa nikishukuru kutoka wakati nilichaguliwa na kutembea na ambaye sitasahau is the role that Betty played to ensure that I got known, I got accepted, and that my voice ilikuwa inakubalika amongst her voice, her sweet voice in singing, ya kwamba I could get the votes and become the senator for Kiambu. And we did the same in 2017 when I went to run again. And so may God rest her soul in eternal peace. Mimi na watu yangu, familia yangu, tulikuwa tumesema tutapeana zawadi yetu kidogo. I know we have contributed for the welfare of all that will be done to her family, to her children, to all those and to her legacy, because najua kuna mengi ambayo itafanyika baadaye. Bishop wetu, ukinikubalia, wakati ninapeana rambirambi yangu, mwanzo Bishop wetu, on behalf of the family, bwanake Betty, if you agree, I have my special condolence message for her. I'll hand it over to you, Gitau. Nitakupatia hii condolence message. Bishop wetu, niko na contribution yangu hapa ambaye pia ningependa nitakupatia, and then you can hand it to the family. So Bishop, if you don't mind, tafadhali nikualike ndio uichukue, alafu you'll hand it over to the family. May Betty's soul rested by God Almighty in eternal peace. Amegusa sisi kwa njia tofauti ama namna gani jameni? So tafadhali Bishop wetu, nikupatie hii message ya condolence ni ya familia, nitapatia Gitau, lakini hii contribution yangu na familia yangu ningeomba utaipokea, alafu utapeana hapo. Tumepeana 300,000 ndio tuweke kwa, hata kama itabidi tukule ugali na turungi kidogo, but that girl made me earn my first salary as a senator. So it goes a long way in giving back to what she did to my life. And I know that's what she has done to the lives of very many. Allow me to say, Bishop, to the entire family of our musicians, watu wetu ambaye wasanii wote, nataka niwapatie rambirambi zangu because I know nyinyi mumeguswa kibinafsi, you are one family, and I know you have had a long history with Betty Bayo. So mpokee rambirambi zangu pia kama governor wenu. Bishop, allow me to finish by saying, kwa vile the last time I was in this church tuliongea mambo juu ya hii kabarabara ya kwako hapa nyuma ambaye tulisema tutakuwekea kabro na watu wako wote. I am ready now. So niko tayari hiyo barabara vile umeona. Kwanza nilienda ile kazi ingine ambaye najua watu wote ambaye mtu hapa Kiambu ameona. We decided first to transform our education. That was my first pillar. Na ndio mnaona nilienda kujenga our ECD learning centers. I want to announce to the people of this church CFF, who are my people, across the entire county of Kiambu today, I've built a total Out of the existing 524 primary schools in Kiambu, I have built 512 ECD learning centers complete and finished as of today. That was my first pillar. My second pillar was in health. And I have successfully built 6 level 4 hospitals and completed, and 26 level 3 hospitals and completed. And God willing, now we are now in the last phase ya barabara. I have installed 12,000 street lights solar in Kiambu County. And now tunaenda sasa kwa hii kazi ya kumaliza mambo ya barabara. That's why I have assured you, Bishop, hii barabara yako ya Kabro hapa nyuma na ile kabarabara ingine iko pale kwa ile kanisa ya PCA ile ya kuvuka ng'ambo ile, I am ready to work on it. By February they will be done and completed. So ni maombi tu mimi nitawaomba kama watu wa kanisa hili letu, God willing, so that we can finish our work, do what we have to do, serve the people of Kiambu in the right way. I gave you my assurance when you gave me a job that I'm going to be faithful, that I'm going to be resilient, that I'm going to make sure that ya kwamba the resources of the county of Kiambu spent in a good way. So najua mtatushikilia na tuko pamoja. So may God bless all of you. Mtatuachilia sisi wakati wa kwenda, ndio tuende pia tushirikiane na wale wengine. Asanteni sana na mbarikiwe.
Asante, tumpe gavana makofi mazuri. You can better than that, appreciate gavana. Gavana, naomba ubebe ujumbe wako kwa Gitau. Asante sana. Tumuongeze makofi mengine gavana kwa ujumbe wake mwafaka kwa familia na kanisa na hata kwa sisi zote. Asante sana. Asante. Gavana anapoendelea kusalimia familia, naomba kwa dakika kama 3 niwe na wasanii kama wawili, kipande kipande, kwa sababu ni siku kuu ya wasanii kuomboleza mmoja wao. DJ.